Naitwa Omar Mussa Mbelo na eneo langu Mbuyuni, bila shaka watu wote wananijua hapa.
Kia. Sawa.
Kwa hiyo kuna eneo langu nimekuja eneo la shule wamelichukua, wamesema ile eneo lako bwana si eneo lako, ili eneo la shule tena kutoka miaka nasema hivi, unaniona maji yanapokapoka vivi, iko huko tu.
Mm. Mm. Ndio. Shule gani ipo?
Shule hiyo yani inaitwa Mbuyuni, Mbuyuni
Buyuni, sawa. Umwe gani?
Mwe Kaskazini hiyo,
Sekondari, sawa.
Mbuyuni Kaskazini Mbuyuni.
Sawa.
Kwa hiyo nimeshalalamika sasa hivi katika baraza hili la kata tumekwenda sana mpaka wamenihakikishia, nasema baraza lako tunapeleka Mkuranga, dokumenti yote iko humu ndani ya faili lako, tunapeleka kule inakwenda somo, wewe utarudishiwa jibu hapa kutoka kama mwezi wa 12 uliopita mpaka sasa hivi.
Ulishalalamika sehemu yoyote?
Unaona mimi naumwa, nimeumwa, mke wangu amekufa, na mimi ndio hivi naumwa, ndugu yangu. Basi hiyo kesi inaendelea, lakini hiyo kesi ya miaka mingi, hata mkurugenzi hiyo kaanza kujua kusimamia, nimepeleka maoni mara tatu.
Uliyekuwa unasimama naye nani? Unayelalamikia? Shule.
Analalamika shule kwanza, ilikuwa analalamika nani mwenyekiti, alafu akaja tena akaingia bwana Juma nani huyu katibu mtendaji yule kata yenyewe, nikamwambia wewe hapa pako,
Ah, sawa. Mtendaji kata. Mtendaji kata anaelewa yake ile lakini.
nikamwambia wewe ulalamiki na mimi wewe unajua hapa, nikamwambia hapana, sikia sasa
Sawa. Eka ngapi ulikuwa unalizilalamikia?
eka zenyewe mimi sina kipimo, sio kwa nimelima tu kiasi eka 7 zipo. Mimi mkulima tu nimelima, sio zile hawajachukua hata sehemu moja, wamekata, lakini kukote washaweka jiwe kule.
Zilizobakia. Zilizochukuliwa.
Hapa sina nafasi ya kuuza, sina nafasi ya kuweka nyumba nzuri, sina nafasi ya kumkaribisha mtoto wangu lima hapo, fanya kazi. Kulima mimi nalima lakini kwa tabu.
Wamekubakishia eneo kidogo angalau.
Eneo lipo na kulima lakini silimi sasa hivi. Eneo hilo lipo, sio kubakishiwa.
Au limi wamekukataza au limi nguvu una?
Yaani wamenikataza, wameweka kule msumari.
Sawa.
Eneo hilo lote la shule. Wewe kama unataka mtu anakuja kununua kiwanja, una haki ya kumuuzia. Utauza eneo la shule, utapata wapi haki?
Basi sawa. Wamekusikia wataalamu.
Sasa nataka nisaidie kwa hilo.
Mm. Ah.
Na mimi macho yangu naniona sasa hivi nimeshakufa mimi. Hawanataka mpaka wazee.
Una kijana wako umekuja naye?
Hapo sasa hivi huyu hapa
Kijana. Unalifahamu hilo jambo?
Hilo jambo lipo,
kahangaikia yeye.
Ngoja aelezee wewe kijana wako.
liwahi kutushtaki hata ofisi ya serikali ya kijiji Umwe Kusini.
Sawa.
Wale wamezungumza wakashindwa, wakaenda katani hata enzi ya Nkumbamani kishaitwa karibu mara ngapi, na utaratibu upo. Hatua ya mwisho kabisa wakaenda mkurugenzi akatuma timu pale, wakaja wakasurvey, akiwepo katibu akiwa Kigumi kipindi hicho.
Ndio. Sawa.
Naona alipokuwa katika wamesurvey wakapima idadi ya vitu walivyovikuta mule wakaviorodhesha na saini zao zipo. Naona wakaondoka. Sasa sisi tulitarajia kwamba baada ya hapo hatua nyingine itayofuata labda ya malipo au nini, lakini baadaye kaja tena Ngutuku akatimua tena kesi.
Ndio.
Ikazungumzwa kesi mpaka mkubwa wa kina Mlawa hapa mwishoni wamekwenda wakasema basi wakaona tutakupeni majibu, mpaka leo hamna majibu yoyote. Naona na hitimisho ameweka. Sasa tulitarajia kwamba baadaye kufanya survey na nini, basi kitachofuata labda malipo, kwa sababu umeorodhesha mipapai kadiri kadha, miogo kadiri kadha, nini kadiri kadha, ukubwa ni kadha. Sasa hatua hiyo manake kimya. Sasa na vile vile wameweka bikoni kwa kule mbele. Sasa ndio kama alivyosema alivyotangulia kusema mzee, wakishaweka bikoni, hata kama mtu unataka kufanya utaratibu wako ili likusaidie kipande chako utashindwa, kwa sababu kule kuna bikoni.
Sawa.
Sasa jambo ndio limezimia hapo.
Hiyo tunaichukua, tutaipeleka kwa mkurugenzi tuone ni eneo lilikuwa ni la shule na wale wapimaji waliishia wapi. Hiyo tutaipeleka kwa mkurugenzi wakishirikiana na ofisi za ardhi kujua, kurudi tena kujua eneo ni la nani, upimaji uliishia wapi. Hiyo tunaichukua. Lakini anasema walituma timu ya wataalamu. Uzuri namba ya simu tumepata. Wakati tunaenda kurejesha huu mrejesho kule halmashauri, lazima tupeleke hii mirejesho. Kama kuna eneo lilichukuliwa na serikali, lazima tujue lilifikia wapi.